Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni siku ya Hamisa Mobetto. Leo ni siku ya Hamisa Mobetto. Hamisa huyo huyo anaolewa, Hamisa huyo huyo anaolewa. Mahari leo ni mahali jamani, sio mahari. Mahali leo inatolewa. Mahali jamani leo inatolewa ya mrembo Hamisa Mobetto. Kwa hivyo watu hapa leo ni siku yake Hamisa, wamezungumza vitu vingi sana, na kuna hii posti ambayo Hamisa jana aliweza kumposti Aziz Ki akiwa uwanjani kwenye mechi ya Yanga na KMC ambako Aziz Ki by the way Yanga waliwachapa KMC magoli 6-1. Sasa Hamisa alimposti Aziz Ki akiwa uwanjani na kusema jamani mume wangu, jamani mume wangu. Sasa watu bwana wamekuja hapa na kuanza kutia comment. Huyu akasema pia kwamba huyu akaja sasa kwamba ukiona Hamisa anatumia nguvu kiasi hiki basi ujue yeye ndo kamtaka Aziz Ki amuoe. Huyu akaja akasema kwamba nyoo, hakuna mwanaume anayependa ndoa. Kwamba hakuna mwanaume anayependa ndoa. Dada sema una date nao hawataki kukuoa, usiseme wanaume wote. Okay, so huyu hapa mcrush huyu aliyesema kwamba ukiona hivyo Hamisa anatumia nguvu kumposta Aziz Ki na nini, eti ujue yeye ndo kaitaka ndoa. So huyu hapa anasema hakuna mwanaume anayependa kwamba hakuna mwanaume anayependa ndoa. Anasema kwamba dada unaodate nao hawataki kukuoa, wanaume wote wanapenda ndoa. Akasema pia kwamba muda mwingine jamani, nahisi kama ni maigizo, kumbe ni kweli aisee. Kwa hiki moja za kulia. Akasema kwamba CCM mitano tena. Huyu akasema kwamba jamani, I'm so happy for her. Huyu akaja akasema kwamba CCM mitano tena. Mbona huyu ana comment tu CCM mitano tena? Huyu akasema pia kwamba kwani tayari jamani wameshafunga ndoa? Huyu akasema kwamba tayari kwa mujibu wa mama ni miezi 4 iliyopita. Akasema kwamba anasema bando lako la kupima shogango, watu waishafanya yao long time ago. Akasema kwamba ndoa ni kitambo mama, ina miezi 4 sasa, zimebaki ni sherehe tu. Akasema kwamba kuna wadada hapo wanasonya pembeni kwelikweli. Huyu akasema pia kwamba wewe tangaza ndoa uone tunavyomiminika. Huyu akaja akasema pia kwamba SMS ya kitapeli, SMS ya kitapeli tapeli sana walai hii. Huyu akasema kwamba hebu toa wivu hapa. Kwa sababu kwamba toka hapa na komwe lako wewe. Kwa sababu kwamba anajivunia kuwa na komwe mwaya, anasema kwamba mwanaume kuwa na wivu ni ushamba. Kwa sababu kwamba Paulina bwana, acha kuchukulia comment na uhalisia aisee. Mimi nimesema tu kwamba hii SMS ambayo eti SMS by the way ni ujumbe message. Okay. SMS ambayo Hamisa akamwandikia Aziz Ki ni ya kitapeli tapeli. Wala sija comment kwa chuki kama ambavyo unachukulia usiliasi. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haya hapa kwa huduma ya kuhitaji Valentine kwa maisha yako usishauri kwamba haya hapa kwa huduma ya kuhitaji Valentine wa maisha yako na ushauri wa kisaikolojia. Okay. Yakasema pia kwamba wenye makasiriko mko wapi? Anasema kwamba muje muone huku mambo yamenoga. Yakasema kwamba raha sana jamani, ukiwa na mtu ambaye anakupenda unampenda. Kwa sababu kwamba wewe anasema kwamba wewe tutajioa na sisi kama chemical. Yakasema pia kwamba kuna noga jamani, tarehe 19 naona mbali. Akasema pia kwamba karibu my wife nyie, kwamba kajibu my wife nyie. Akasema kwamba jamani, hadi wivu naona mimi jamani, kwa sababu kwamba mambo ya rika. Alafu akaweka emoji za kucheka. Akasema pia kwamba mna zoom kuona nini sasa, umbea tu.
Akasema kwamba raha sana isee kuita mume. Anasema kwamba we acha tu, kwa sababu kwamba domo ni hatari. Akasema kwamba uelewa, anasema kwamba uolewe sasa na wewe. Okay. Akasema pia kwamba oya, anasema leo ndo leo jamani nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani I'm so happy for her. Huyu akaja akasema kwamba baidha amerudia comment mambo ya rika. Huyu akaja akasema pia kwamba shida ni anatumia nguvu kubwa sana kutuaminisha anapendwa. Huyu akaja akasema pia kwamba kupatwa kwa ndoa mbona tutakoma mwaka huu. Huyu akaja akasema pia kwamba du, kuna watoto hapo wanasonya tu kuona mwenzao ameolewa. Akasema kwamba Hamisa alivyoumbwa itakuwa hawakumwekea kichwani ubongo wa binadamu. Huyu akaja akasema pia kwamba leo ndo leo, siku usiku ufike haraka. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani jamani tayari wameshafunga ndoa. Huyu akasema pia kwamba Hamisa nitoe block aisee, au mbea nitaukosa mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Insta bwana, hata ukikoa tu habari online. Huyu akasema pia kwamba komesha komesha Hamisa wetu, sisi tuko nyuma yako na tunakupenda. Huyu akaja akasema kwamba wanafungwa wanafanya usafi wa Kinondoni, wanaume wa uzanyanya wa Kariakoo Msimbazi. Huyu akasema pia kwamba wambea hawaolewi. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba Hamisa ushaolewa sasa, so what? Anasema kwamba harusi tayari, ngoja tukupe muda kuishi na kuitunza ndoa ya kwenye mitandao kama kweli utaweza. Huyu akaja akasema pia kwamba ni mpaka nimelia ise. Huyu akasema pia kwamba raha sana jamani. Huyu akaja akasema raha naona mimi, mashallah, ikawe heri kwake. Huyu akasema pia kwamba katika jina la Mungu nitaolewa tu inshallah. Jiombea aliyo mema bwana.